Naanza kumwona Yesu akabatizwa kwenye mto unaitwa Yordani, na maana maji yalikuwa marefu, akazamishwa akatolewa. Hebu sema amen. Akazamishwa akatolewa, na baada ya kuzamishwa, angalia, ndipo ambapo wingu kutoka mbinguni liliatama na sauti ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni. Ila hii inatokea baada ya kitu kinaitwa ubatizo. Hebu sema amen. Baada ya ubatizo, yaani ubatizo ulipotokea tu, alipobatizwa ndipo tunapokuja kuanza kusikia sauti. Lakini Mungu akasema, ndo akatoa pale pale na sauti yake akasema msikilizeni. Kwa hiyo kubatizwa ni moja ya kitu kusema kwamba naamua kutii, yaani ni tendo ambalo linaonyesha utii. Na kwenye kufufuka na kufa ni ile hali, kwa mfano tunapobatiza huwa hatubatizi mbele. Yaani tukuchukua Steve tukubatize, tukuchukua tukutumbukize hivi, tukuinue. Hapana, unaonyesha kitendo kama ambacho tunakuzamisha katika hali ya mtu ambaye amekufa, tunakuzamisha, tukikuinua unatoka mtu ukiwa mpya. Hebu sema amen. Unatoka ukiwa mpya. Na bahati nzuri, au tuseme bahati nzuri, yes, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wanabatizwa, wanapoinuka kutoka kwenye maji huwa wananena kwa lugha mpya. Hebu sema amen. Unashangaa kuna mtu anajazwa na Roho. Akijazwa na Roho ni maji ya kawaida, lakini ili jambo ni jambo ambalo la kiroho na lina maana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna baadhi ya wengine wanapozamishwa kwenye maji, anapoinuka, kuna mwingine kansa anaacha kwenye maji, kuna mwingine anaacha laana kwenye maji. Yaani akizamishwa, akiinuliwa, anakuwa tena ni mtu mpya. Ule utu wa kale umezikwa, na ndio maana kuna option ya kubadilisha tena jina. Ndio maana unaambia sasa, unataka jina gani? Kwa mfano labda unaitwa, kuna majina gani? Unaitwa pombe, kuna majina mengine yanafanana na pombe. Unapewa jina lako moja, pombe, yani na pombe kabisa. Chachamalwa. Lina maana yani, kwa sababu jina la mtu ndivyo alivyo. Hebu sema amen. Kuna mengine ya kilugha ni mazuri. Kwa mfano jina gani unaweza ukaitwa la kilugha zuri? Unaweza kwa mfano unaweza ukaitwa kwa Wahaya unaweza ukaitwa Tugonza. Maana yake Mungu sijui yuko pamoja na sisi. Unaweza ukaitwa labda kwa Kisukuma jina zuri, maana yake ni zuri zuri. Zuri. Usinitajie panya. Haleluya. Jina zuri la Kisukuma, nani analijua? Si jina la Kisukuma zuri lenye maana. Sema kujiwe ni jina, linaweza kuwa jina. Hakuna ile majina ya kimila jamani. Juzi jana nimekaa na mchungaji, akapita rafiki yake mmoja wa mbali. Leo, yes, leo tumekaa kule na mchungaji, tunajenga kanisa, tunajenga. Akapita jamaa yake mmoja wa mbali, akamuita jina la nyumbani, akamuita jina ile jina mpaka nimeshanitoka kabisa. Sijui Gwaona. Akaitwa jina ambalo alikuwa anapenda kwenda, zamani walikuwa wanapenda kwenda kuvua samaki kwenye mto, sijui wa mto, yaani inafanana na mto, sehemu anaitwa hilo jina. Na hilo jina anasema linatokana na kitu labda kama sehemu ambapo kuna mizimu mizimu yani. Kuna baadhi ya majina unapewa.